Kelele za Harrison Garama Kombe? Wapi kelele za Gideon Maitha Mung'aro? Na wapi kelele za Amina Laura Mnyazi? Leo hii ndo mjue ya kwamba ODM ni chama ambacho kinathamini wanawake na wanaume. Leo hii nimepatiwa fursa ya kualika wajumbe wenzangu, na mimi nitaanza na wanawake bomba, wanawake warembo, yani ngozi nyirinyiri, jicho kama kikombe, sauti inayotoa nyoka pangoni. Na mimi wacha nianze na dadangu ambaye anaitwa Umi. Huyu ni nominated MP, dadangu mdogo wangu mrembo, atatuambia yeye mambo yake yako vipi, atatueleza ameolewa ama hajaolewa, tupate kujua hapa leo.
Watu wa Magarini, hamjambo? Hamjambo tena. Salamu za watu wa Garissa mmepokea? Salamu za watu wangu mmezipokea? Mimi nafurahi sana kuwa hapa leo na viongozi wetu tukivaa kofia yetu ya ODM. Nionyesheni kofia ya ODM alimko, inueni, inueni, chungwa, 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 chungwa oye! Asanteni sana, nimetoka all the way from Garissa niweze kusimama na ndugu yangu Hari Kombe wa Chungwa. Hari wa nani? Hari wa nani? Chama ni gani? Chungwa, chama ni gani? Asanteni sana. Mimi naitwa Umi Harun, mbunge mteule na represent vijana katika 13th National Assembly. Mimi ni mtoto wa Raila Amolo Odinga, na mahali tuko leo lazima tusimame na chama kwa heshima ya baba aliyetuacha, si ndio? Wana Kilifi, wana Malindi, tukifika kuko kwa ballot mutafute tu alama ya chungwa na muweke na muweke wapi? Na nikirudi hapa nitawaambia ya kwamba mimi nimeoleka, lakini iko wengine naweza wapanga. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa Umi. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Huyu dada mwingine anayekuja hapa, unajua ODM ni chama ambacho nimekwambia wamama wa ODM ukiwaangalia mwe wao wenyewe wanapendeza. Si ni hivyo? Ama mnakataa vijana? Si mnaona nyinyi wenyewe? Si mnaona mambo smart? Sasa basi, kuna dada mwingine, dada mwenyewe ana shepu kama chupa ya Fanta. Ehe, ana sauti nyororo. Ehe, mnataka kumjua? Wacha nichukue fursa hii nimwalike dadangu kutoka kule anaitwa Fatuma Full Network.
Asante DJ, asante. Amina, hukuuliza kama niwaambie nimeoleka ama sijaoleka. Mbona niharibia soko? Magarini oye! ODM oye! Mimi kwa majina naitwa Fatuma Full Network, mtoto wa Baba Raila Amolo. Hata kwa kifo mimi ni mtoto wake. Tumekuja hapa na mimi ni mbunge wakilishi wa wamama kutoka Migori County. Tumekuja, unaona chama hii haibagui kabila wala dini. Kabila langu ni ndogo, dini langu pengine halina watu wengi Migori, lakini chama kilinitambua kikaniweka mbele. Tumekuja hapa ili tusimame na ndugu yetu Hari Kombe wa Chungwa. Huyu Hari, wakati niliingia bunge mara ya kwanza, huu ni mula wangu wa kwanza, alinishika mkono akaniambia, wewe ni msichana mdogo, haujui mengi, lakini nitakufunza. Akaniambia analeta mswada mkubwa sana kuhusu wale wanaonyakua ardhi kiwizi. Akaniambia, dadangu mdogo, nitakapoleta huu mswada naomba uniunge.
Na wewe pia ujifunze, ukirudi kwenu uweke mswada kama huu, huenda kuna wale wanaoiba ardhi ya mali ya umma. Kumbe ndiyo ilikuwa tatizo la ndugu yangu huyu. Alivyoiweka mswada hivi kawekwa mswada kule kotini, aondolewe kotini. Pesa likamwagwa, ndugu yangu katolewa kwa njia isiyo halali. Lakini Mwenyezi Mungu yupo na wapigaji kura mpo. Mpo ama hampo? Mnamjua vita yake ni vita gani ama mjui? Mnajua ni ya ardhi yenu. Na yeye ni mwalimu. Akaniambia ameokoka na mpenda Yesu. Akaniambia ni wawe ni nyimwe kiti, lakini ardhi ya mwananchi litarudi mkononi wa mwananchi. Anasema baba marehemu Raila Amolo Odinga alimwambia, nikiwa hai simama nao. Kama Mungu ataniita mbele yako, simama nao. Leo hii wangapi walifika kwa mazishi ya baba Raila Amolo Odinga? Wengi mlishindwa kufika kwa sababu ni mbali. Lakini tumeleta mazishi leo hapa. Tumekuja kulia. Tunasema baba ametuacha. Lakini nyinyi msimame, muonyeshe ya kuwa Mungu alimuita baba, lakini akawacha wale walio na tabia kama yake ambao watakataa wananchi kunyanyaswa. Wimbo ninaimba, oh, sio wimbo, ni maombi. Namuomba Mungu Baba ailinde Kenya yetu. Ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Wakati nchi ilikuwa inachomeka, wale wajambazi wakatoa wajambazi wenzao, wakasema Kenya lichomeke. Kama ameondolewa kwenye kiti yule mdogo alipewa ya upili, kama ameondolewa afadhali nchi ichomeke, kila mtu achomeke. Baba akasimama akasema nchi hii ni kubwa kuliko sisi wote, Mwenyezi Mungu mlipishe baba yetu aliye mbinguni. Lakini nyinyi wananchi leo hii munaletewa ndugu yake hapa, munaambiwa mtu amesimama na chama cha kishetani, chama kinachotaka kuchoma nchi. Nyinyi watu wa Magarini, mtakubali nchi yenu ichomeke? Ujua ukimpigia ule jamaa kura, ile kombe ingine, ile kombe kinapita pita kile, ukampa kura, umempa shetani cheo. Uamuzi ni wako, na baba wa mbingu anakuona, na baba marehemu anakuona. Ukapiga kura nje ya ODM, Mwenyezi Mungu atakulipisha kwa kutaka kuchoma nchi. Wangapi watapiga kwa kiti cha ODM wampigie Harry Kombe wa ODM? Mwenyezi Mungu awabariki. Na sijaolewa.
Haya, mumesikia hicho kibwagizo? Mumekisikia? Amesema nini? Amesema hajaolewa. DJ, weka Mwanzele, huyo anayekuja ni kiongozi wa kule Kaloleni na stimu zake mpaka Mwanzele uwekwe ndio mashetani ya pande.
Asante DJ, asante. Party leader wetu, mwenyekiti wa chama chetu cha ODM, katibu wetu na viongozi wote, hamjambo? Kamuna utu mukasindaze kwenu kwenu na mala munipe mkono wa Yesu. Bwana Yesu alikwe, Bwana Yesu alikwe.
Bai, kwa sababu ya wakati, mimi nataka tuelezane mambo mawili ama matatu, alafu tukaketi. Hapa hakuna mambo mengi, ni kukumbushana tu. Ndojo sojo. Manake nyinyi watu wa Magarini mulifanya uamuzi mwaka 2022 mkamchagua Garama Harrison Kombe kama mjumbe wenu, ndivyo sivyo? Lakini kwa sababu ya wale wanafiki mabaradhuli wakampeleka Kombe kotini. Lakini Kombe hakupelekwa kotini, waliopelekwa kotini ni nyinyi watu wa Magarini. Mumeteseka miaka miwili, hamjateseka? Mumeteseka, hamjateseka? Nataka niwaulize swali, mwataka kuendelea kuteseka ama mwataka kuokoka? Kuokoka ni tarehe 27, mumpigie kura Harrison Garama Kombe wa chama cha OD. Wajua fitina huenea zaidi kuliko kweli. Ni nene nisinene? Ni nene nisinene? Garama Kombe ni wa chama cha ODM, lakini anaungwa mkono na broad based parties. Ndio sababu chama cha Rais Ruto cha UDA hakijaweka mgombeaji hapa. Chama cha PAA hakijaweka mgombeaji hapa. Hawa watu wote wanamuunga mkono Garama Harrison Kombe. Huyu aliyekuwa anashindana na Kombe, nataka niwaambie ukweli, yuno mwana ariye hano muzina na babaye na mameye, akiambirwa ni babaye kala kasikira, ana uzima kitende, ana uzima kitende, hata kalo mulachu musena zuwa ringerengere vino nikwenda kinja we, nikwenda kinja. Vikara yuyu muhoho wambirwa arichane na kikikihi, yuno mudaka nikwenda losha mudzi, yuno mudaka nikwenda losha mudzi. Huyu aliambiwa na rais ambaye ni patron wa chama cha UDA aachane na kiti amuunge mkono Harry Kombe, akakataa. Yule wa chama cha PAA anaitwa Michael Kingi akakubali, amepewa kazi. Watu wa Magarini mmepata hamkupata? Akakataa kazi ya rais, akakataa kazi ya governor, akasema yeye anataka ubunge wa Magarini. Lakini yule mtu ambaye anamuunga mkono anaitwa Omari Mwishamu. Omari Mwishamu hana bibi hapa Magarini. Omari Mwishamu hana mtoto hapa Magarini. Hana mbari yoyote hapa Magarini. Kile kinachomsukuma kumsukuma yule kijana ni nini? Kwa hivyo huyu mtoto lazima afundishwe adabu tarehe 27. Na kuna watu walikuwa wanatilia fitina hapa ati SG amesema kwamba chama chetu ni chama cha ODM lakini tunaungwa mkono na broad based parties. Lazima tuwe na tofauti hapo. Ndio sababu UDA haikusimamisha na PAA haikusimamisha. Lakini uchaguzi wa tarehe 20 usipate tabu ukienda unasema na malanoni na malanoni babijoza kubaliana tarehe 20 nafunga mbungeni hani na malandole kwa mikono mbungeni hani. Ikifika tarehe hiyo utoke na ile tumfundisha adabu yule kijana haondo ande manyani panoni kachumbari kaipashwa moho haswani.
Asante, asante sana Mheshimiwa Paul Katana. Na mimi watu wa Bomani, watu wa Magarini niseme machache. Mheshimiwa Party Leader, Mheshimiwa Chairperson na SG. Mimi kwangu ni kule Malindi, hapa tuko Magarini. Mimi ni jirani ya watu wa Magarini. Na mimi nataka nizungumze kuhusu yale maendeleo ambao Harry Kombe ameyafanya ndani ya Magarini. Mheshimiwa Party Leader, ikumbukwe ya kwamba ni candidate wetu sisi wa ODM ndiye ambaye amejenga shule nyingi zaidi katika sisi viongozi wa hapa Kilifi County.
Mheshimiwa Harry Kombe amejenga shule 35 katika muhula wake wa kuwa mbunge hapa ndani ya Magarini. Anafaa ama hafai? Tunachagua viongozi wa kazi gani kama si wale viongozi ambao wanaotuletea sisi maendeleo? Mara ya kwanza Harry Kombe akiwa mbunge wa Magarini, hapa ndani ya Magarini kulikuwa kuna shule 8 nafikiria peke yake. Ni nguvu za candidate wetu ni 2. Ndani ya Magarini nzima, party leader, kulikuwa kuna shule 2 peke yake. Ni candidate wetu wa ODM ndio ameng'ang'ana saizi hapa Magarini kuna shule amejenga zaidi ya 35. Na ndio maana mimi nasema Harry Kombe arudishwe bunge na Harry Kombe aweze kuendelea na kazi. Mimi niko na TVET pale Malindi inaitwa Weru Technical. Na mimi nataka nikuambie party leader, katika ile TVET pale kuna wanafunzi 2000. Katika wale wanafunzi 2000, wanafunzi 1000 ni wa Malindi, wanafunzi 800 wanatoka hapa Magarini. Na wale wanafunzi ambao ni 800 wanaotoka Magarini hawakuletwa na mtu mwingine isipokuwa ni Harrison Garama Kombe. Na mimi ndio maana namsupport Harry Kombe kwa sababu ya utu wake, kwa sababu ya kuweka maendeleo ya elimu mbele. Na mimi najua hakuna kiongozi mwingine mwenye ambaye anaweza kufanya kazi kama ile ambayo Harry Kombe ameweza kuifanya. Saizi party leader, nataka nikwambie Magarini wamebaki nyuma. Watu wa Magarini saizi wanakuja kunililia mimi kwa sababu ya masuala ya maendeleo. Kina mama hapa mnakumbuka Malindi nilifanyiwa women empowerment. Nyinyi wa Magarini mmeshikwa mkono, mmeletewa pesa za empowerment za kina mama. Hamuzitaki nyinyi hizo pesa. Hizo pesa kuzipatikana ni tufanye nini? Tuweze kuchagua Harrison Garama, tuweze kuchagua Harrison Garama. Sisi kwa unyenyekevu, najua sisi bado tuko leo, tuko na wageni na tunataka pia tusikie sauti zao, lakini nataka nirushe onyo kwa wale vidudu watu. Tunataka tuseme ya kwamba sisi tuko na tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba ODM na Harrison Garama Kombe wameweza kushinda katika huu uchaguzi. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo kwa leo, lakini huko mitaani mutaniona sana, ama sivyo hivyo. Nichukue fursa hii. Utamwalika wewe? Okay. Haya, nataka niwaambie asanteni sana. Wacha nimwalike Mheshimiwa Gavana aweze kuchukulia kutoka hapa.
Asante Amina, asante, asante. Bomani hoye! Sasa munipe nafasi. Najua hapa Bomani leo nimeonana vijana kidogo, nimesema nitarudi Wednesday. Niliambiwa kidogo kulikuwa na mosh mosh mahali. Takuja mpatana na vijana wa mama, tuongee ongee, tuwe safari moja, si ndio? Na ndio maana mimi nataka sasa watu wa Bomani sote kwa kauli moja tumkaribishe bwana harusi Mheshimiwa Harrison Garama Kombe aongee na nyinyi, naombe kura.
Wakati wanahanya kugombea kiti,
Haya, jezi hiyo.
wanadanganyana na vyazo kuchiti,
Twende hapo kando basi.
mio jicho liponyanya nisha.
DJ kwa maendeleo na ufanisi. Asante ndugu yangu Mheshimiwa Party Leader Oburu Odinga, Chairperson wa chama cha ODM wa kitaifa, Governor Gladys Wanga, Bwana Secretary General Wa chama cha ODM ndugu Edwin Sifuna, gavana wa Tana River Bwana Dhadho Godana, gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir, gavana wa Kilifi County Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, Senator Stewart Madzayo, mbunge PK, mbunge, viongozi wote, mabibi na mabwana, hamjambo. Mabibi na mabwana, hamjambo. Basi nichukue nafasi hii kwanza kuwafahamisha ya kwamba ndugu Oburu Odinga yeye alikuwa mfanyikazi hapa Magarini. Wao ndio waliopasua sorovea na kugawa yale mashamba ya Magarini Settlement Scheme. Kwa hivyo yeye si mgeni, yuko nyumbani. Basi party leader, ningetaka kukupatia historia kidogo ya maisha yangu, ndiyo hata watu wa Magarini wengine hapa wapate kunifahamu mimi ni nani. Mheshimiwa, nilikosa bahati na nikabahatika kufiliwa na mzazi mwaka wa 58. Baada ya hapo maisha yalibadilika na nikaanza kufanya kazi nikiwa mtoto mdogo wa miaka 8, nikiwa nalima shambani miraba miguu 8 kwa miguu 40 kwa shilingi 1. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nikiwa darasa la kwanza nililima shambani kwa nyanyangu Hawekarisa Kadi, ndipo nipate karo niende shule pale Merkebuni. Nilipomaliza darasa la saba nikapata shule ya kitaifa Kabete Technical High School, lakini kwa lugha ya kinyumbani majirani wakasema adza pasi banda kwenda nanoni taho mdzini mavi ga kuku kahana, kana kwamba ni yale mavi ya kuku ndiyo yaliyo na thamani. Nilihangaika kumtafuta mbunge wangu wa wakati huo ambaye ni Mheshimiwa Kasena Ye. Basi siku moja nikarauka pale kwake nyumbani, nikamkosa, nikaambiwa yuko Malindi. Nikaanza safari moja mbili, raha shida raha shida, nikaingia Malindi, nikaambiwa yuko Watamu. Nikaanza safari tena moja mbili mpaka Watamu, nikaambiwa hayuko hapa, yeye yuko Bate leo. Nikateremuka mtoni nikavuka, nikaambiwa hajafika Bate, yuko kwa rafiki yake Ferdinand kule Garashi. Nikaanza safari tena moja mbili mpaka Garashi. Nikifika naambiwa yeye programu yake ni ya Marafa, hajafika hapa. Nikakanyaga mpaka Marafa. Kufika Marafa hakuna mtu, hana programu ya huko. Nikageuka na nikarudi nyumbani mapimo saa 7 usiku. Nimekanyaga mwendo huo wote nilioutaja kwa mguu. Kisha siku ya pili sikuchoka, nikarauka nikampata pale kwake nyumbani. Kanambia fuliza Malindi unisubiri na kuja. Na alipokuja akanishika mkono bwana party leader mpaka Loford's Hotel. Akaenda akalezea general manager, na general manager akasema basi ni sawa, nitamchukua, atakuwa akifanya kazi hapa. Na kisha kuchukua karo na kwenda. Nikaulizwa kurudi hapo saa 4:30. Nikafanya hivyo na nikapewa hundi ya shilingi 435 karo. Ilikuwa tarehe 27 Februari mwaka wa 75 nikapata kufika shule. 27 Machi shule zikafungwa. Nimefeli masomo yote isipokuwa hesabu na Kiswahili peke yake. Baada ya hapo ndiyo sasa kazi ikaanza na nikapambana vilivyo. Na nilipomaliza masomo ya ualimu nikaanza kazi ya ualimu. Hii shida niliyopata nikaona sitaki mwana Magarini aweze kupitia hayo. Nikaanzisha shirika la MESO, Mwangaza Educational and Social Services Organization. Ilikuwa ni ya elimu pamoja na michezo, na nikaendesha hiyo shughuli, watoto wengi wakasoma. Na pia vile vile kama ilivyoelezwa mwanzo, shule za sekondari zilikuwa mbili peke yake. Kipindi hicho cha kwanza nikaweza kuziinua mpaka zikafika 27, ikawa nimejenga 25 mpya ndani ya miaka 5. Wengi wakilia, kwani zitasomwa na kina nani? Hivi leo ukiwauliza hazitoshi. Nikajenga pia ndani ya kipindi hiki shule ya wasichana Galana Girls. Mheshimiwa, Galana Girls iko katika shamba langu. Tawauliza wananchi wa Magarini wanitafutie mjinga ambaye anaweza kutoa shamba lake likajengwe shule kwa niaba ya wananchi wa Magarini. Pia vile vile sikuchoka, hapa Mapimo nikapeana shamba yangu ekari 8 ikajengwa Mapimo Boys Secondary School. Patikana mwingine kama mimi, niko tayari. Kule Baricho Secondary School nilinunua shamba na nikajenga hiyo shule. Huko huko kwa Ndezi nikanunua shamba na nikajenga kwa Ndezi Primary School, madarasa matatu yanaendelea. Hivyo hivyo Mapimo Girls, pesa ya kwanza ilitoka mfukoni mwangu ya kwanza kununua kiwanja hicho. Hiyo isitoshe, nikarudi hapo ndani hata kusaidia serikali, nikapeana ardhi yangu ekari 6 kujenga Marereni Police Station. Mheshimiwa Party Leader, kujitolea kwa maisha, mwaka wa 85 niliweza kuendesha baiskeli kutoka kule Kisumu mpaka Galana hapa ili kujenga madarasa. Wakati huo shule ilikuwa imejengwa na miti mikilifi, na tukajenga madarasa matatu pale ya kudumu. Jameni, si kwamba nakatalia hiki kiti, yale ninayoyaona, wale wanaosimama ni wanabiashara, hawaoni yale ninayoyaona. Mimi vile vile nilikuwa nimepanga kujenga chuo cha madaktari hapa ndani ya Magarini, kama vile nilivyojenga chuo cha walimu pale Galana Teachers Training College. Ndio chuo cha pekee Kilifi County. Hayo ni maono. Nani mwingine aliye na maono kama hayo? Jameni, yote tuyafanye, lakini tusicheze na maisha ya wananchi. Hivi wananchi hawa hawa ardhi zao zilikuwa hazikupimwa wakati ule wa hayati Mwai Kibaki. Mawaziri walinishika mkono na wakaandikisha zile skimu zote 8 za Magarini Settlement Scheme na title deed zikatolewa. Nikaja na hayati Mwai Kibaki mpaka Ngomeni, baada ya kwamba yale mashamba tumeyapima tukapeana titles. Lakini leo hii yale mashamba wengine Wameyapora na hivi wanasukuma mtu awe kule bunge ili aweze kutetea uhalifu huo ukaweze kuendelea. Sitokubali. Na ninatangaza hapa leo, kama ni uchochezi, wacha iwe uchochezi, lakini pale ambapo unaishi, kama umeishi hapo kwa zaidi ya miaka 12, usihangaishwe na mtu yeyote. Na akija kukuhangaisha, tafuta bakora nzuri, twanga mtu, hiyo kesi niwachie. Hatuna wakati tena wa kuchezewa. Tumeishi katika ardhi hizi zetu bila kuhangaishwa. Kwa nini saa hizi watu waje tu kutuhangaisha hangaisha? Hatutokubali, na niko tayari kwa vyovyote. Kama niliweza kujitolea maisha yangu kutoka Kisumu mpaka Galana hapa kwa ajili ya elimu, sitoshindwa kupigania ardhi za watu wangu wa Magarini. Jameni, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana. Kesi ilifanyika, Bwana Wakili, Secretary General, kesi ilifanyika na wakadai kura zihesabiwe, madebe 16. Madebe 16 hayo siku ya kuhesabiwa wakaleta 28, jaji akayakataa 8. Akahesabiwa madebe 16, kisha kura 6 zangu zilikuwa zimekataliwa kituoni, nikapewa na mahakama. Mpinzani kura zake 4 zilikuwa zimekataliwa, zikakubaliwa na mahakama. Hapo katikati tayari 6 na 4, nani mshindi? Zilipohesabiwa zote madebe 16, niliweza kuongoza na 1500 na upuzi huko mbele. Alafu tena kizungu kikaanza, Bwana Sifuna, for the foregoing and forthcoming circumstances, it has been confirmed that there was ballot stuffing nullified. Ndio maana leo tuko hapa. Mimi namshukuru Mungu maana amempa nafasi tena ya kwenda kuthibitisha kwamba mlipiga ndipo, na ni hapo hapo tarehe 27 tukaweze kuibuka washindi. Hakika mtaona maendeleo ya ajabu. Na wana Bomani, wana Bomani, najua mna kiu ya Bomani Secondary School. Mimi nitafutieni kiwanja ambacho kiko tayari, nitanunua hicho kiwanja na niwajengee Januari Bomani Secondary School. Kwa hayo machache au mengi, wacha nirudishe kipaza sauti kwa governor.
Haya,
Asante sana.
asante bwana Daktari. Watu wa Bomani, sasa mmemsikiza bwana harusi, mmemsikiza vizuri. Hapa acha nione kwa mikono, ni kombe ama si kombe? Ni kombe ama si kombe? Alama ni chungwa si chungwa? Ubarikiwe sana, asanteni. Basi wacha nichukue nafasi hii nimwalike seneta wetu Stewart Madzayo, alafu alike Secretary General wetu pia.
Shika hizi mkono. Kamata hizi.
Watu wa Magarini, hamjambo? Hamjambo huko? Kamuna utu. Party leader wetu Daktari Oburu Odinga, mwenyekiti wa chama cha ODM dadangu Gladys Wanga ambaye pia ni gavana wa Homa Bay, gavana wetu wa hapa mwenyewe Gideon Mung'aro, ndugu yangu Sharif Nasir ambaye pia ni deputy party leader, viongozi wenzangu wa bunge, ma MCAs wote, ndugu zangu, Mimi nataka kusema kitu kimoja. Chama cha ODM ndio chama kikubwa zaidi ndani ya Kenya. Kwa hiyo sisi tukiwa wanachama wa ODM ni lazima tujivunie chama chetu na tuwe na umoja ndani ya chama chetu, ndio tutaweza kwenda hii safari. Baba alituachia usia akasema, shikaneni, hata kama mimi nitakuwa siko, nyinyi muweze kuendelea na chama kiwe kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa nataka niwaambie huyu Garama Kombe, mimi sijaona mtu kama huyu. Ansema tafuteni mjinga awe kama mimi, nichukue shamba langu niwatengezee skuli watu wasome, nichukue shamba lingine niwatengezee skuli watoto waende skuli ya high school. Sijaona mtu ambaye katika maisha yake yote ameweza kuchukua nafsi yake akaepeana ili watoto wa Magarini wapate maendeleo ya kusoma. Na elimu ndio nguzo ya watoto wetu. Kwa hiyo mimi nataka kupatia heko ndugu yangu Garama Kombe kwamba wewe ni binadamu ambaye Mwenyezi Mungu akubariki. Cha pili, nataka kuambia sisi tumeungana na vyama vingine. Kuna chama cha UDA, kuna chama cha PA na vinginevyo vidogo vidogo kama UDM. Katika vyama hivi tumekuwa na makubaliano fulani ambao baba mwenyewe aliketi na wakasikizana na Rais William Ruto, na alafu kukaandikwa 10 points ambazo ile chama ambacho kiko utawalani sasa cha UDA ni sharti kiyatimize yale maagano yetu 10 ambayo tulikuwa tumesikizana nao. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ikaitwa broad based, kwa sababu ni muungano wa vyama ambao hakuna mkataba ambao tumeandikishiana kwamba ni coalition, lakini tunasikizana ya kwamba kuna vitu 10 ambavyo ni lazima wavitekeleze ndio tukue katika ndani ya hii broad based. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuiweka wazi ya kwamba sisi kama wananchi wa huku kwetu Magarini ni lazima tuwe tushikane, tuwe kitu kimoja na tuwe tusalia ndani ya chama chetu kikubwa cha ODM. Nataka kumalizia nikisema ya kwamba mtihani huu ambao tumeupata hivi sasa ni mtihani ambao ni lazima tu prove kwamba hapa ni maeneo ya ODM. Na sisi tunasema ya kwamba nyinyi kama wakaaji wa hapa, tafadhalini tunawaomba, ikiwa Harrison alikukosea mahali, msamehe ili tupate kwenda hii safari na tufaulu. Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Tutaendelea kuja hapa, tutashikana mkono, tutamsaidia mzee wetu ambaye ni mwalimu Harrison Garama Kombe, ili hichi kiti nyinyi tunawaomba tarehe 27 amkeni na mapema. Mkifika pale, alama ya Garama Kombe, alama yake ni chungwa. Hata kama umesahau sahau kidogo, wewe sema mimi nataka chungwa, ili tumpitishe huyu Harrison Garama Kombe. Asanteni sana.
Haya, asante seneta, asante.
Nataka ngoja ni
Wacha nichukue nafasi hii nimwalike gavana jirani, gavana wa Tana River, Daktari Dhadho Godhana. Na huyu gavana mnajua toka juzi huku Magarini, hawa raia wanasema watu wako wa Tana River pale Kamale wamewahangaisha sana, na aliwaahidi mimi na wewe tutamaliza hiyo kesi. Hebu leo tuambie, karibu sana.
Asante sana jirani yangu, rafiki yangu, Governor Mung'aro wa Kilifi County.
Hayo mambo Mung'aro amesema ni kweli ya kwamba tunasumbuka pale, lakini kabla ya hayo tumekuja kwa hafla hii hapa kwa sababu ya kumuomba nyinyi wananchi wa Magarini ya kwamba muweze kumpigia kura huyu kakaangu Harrison Kombe. Nimesikiza hadithi sana ya Harrison Kombe. Mimi kule Tana juzi walikuwa wanataka kunishika. Walikuwa wanataka kunishika kwa sababu nilikuwa nazungumza mambo kwa sababu ya watu wangu. Nilikuwa natetea watu wangu. Ndio watu wawili pale wakorofi ambao walikuwa wamepanga kunizoma, wanifanyie mimi madharau, wakaja wanishike. Na nikamwambia usijaribu kushika mtu ambaye anaongea mambo kuhusu wananchi wake. Na nikawakumbusha wakajue kwamba mimi pale ni gavana. Sasa Harry Kombe nimemsikia akiongea hapa maisha yake na huduma ile alikuwa amewapatia kwa miaka mingi. Pale tulikuwa tukinongonezana, kumbe jamaa ana nyumba ya room mbili na hajaimaliza, lakini anajenga mashule ya wananchi, mahospitali, mambo ya huduma ya wananchi, na nyumba yake haijaisha ya room mbili. Sasa kwa kumsikiza Harry Kombe inamaanisha kwamba yeye ametanguliza wananchi kwanza. Maisha yake atajipanga polepole. Mtu ambaye amejitolea kwa kiwango hicho kwa sababu anajua mahali ametoka, na hofu yake ni kwamba watoto wanaokuja nyuma wasipitie barabara ile. Jamani, kusema ukweli, apewe asipewe, apewe asipewe. Na sasa tumesikia hapa hadithi pia ya kwamba Harry Kombe wakati anatetea watu wake, uchaguzi umegeuzwa. Sasa mmekaa miaka moja na nusu bila kusonga mbele. Tupige kura tena. Tumesha miaka mingapi sasa? Miaka miwili. Moja na nusu mshapoteza. Wakati watu wanaongea kuhusu wananchi, wanafaa wasikizwe au washikwe? Magarini hoye! Wanafaa wasikizwe au washikwe? Angalia huyu anasema. Najua mjanielewa. Wakati mtu anaongea kuhusu maslahi ya wananchi, anafaa arudishwe chini au azidi kujengwa? Sasa tunapokusikiza, tunapozungumza sisi ambao tuna hamu ya kujenga wananchi wetu, tusikizwe. Tusiki? Nyinyi watu wa Magarini, msikizeni Harry Kombe. Msikizeni nani? Sisi ni watoto wa baba. Pale pale ndani tuliambiwa tutii kwa mahubiri ya leo. Sisi tulimtii baba. Sisi vijana hapa mnatuona hapa, tumemtii baba kuanzia nyuma huko, tokea tushikane na baba tukiwa vijana, mpaka tunaongea siasa, mpaka ubunge, mpaka magavana, maseneta, timu yote hii unaona ni watu wamemtii nani? Hapa tumekuja kwa heshima ya baba Raila Amolo Odinga. Hata kama amekufa ametuacha, lakini sisi tuna imani kwamba kule aliko ameingia mbinguni. Ametuacha kwa broad based na tuko kwa broad based.
Tutashikiana broad based government mpaka 2027. Siku ile atatuotesha ndoto. Mimi na imani hapa katikati atatuotesha ndoto. Kile atatuambia hata akiwa huko mbinguni, sisi tutapita barabara hiyo. Tupite au tusipite? Tupite tusipite? Lakini kabla aende alituachia hari hari kwa heshima ya baba, kwa heshima ya nyinyi watu wa Magarini, mnatakana mtii, mtii msitii. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante, asante mheshimiwa.
Leta mchanganyiko.
Basi mimi nitaongea dakika mbili tatu, alafu nialike viongozi wengine. Kwanza nakubaliana na huyu mheshimiwa Godana kwa sababu juzi tukiwa mazishi mlisikia rais akisema aliongea na baba siku ya Jumanne akiwa Malindi na akamwambia anakuja kumwona. Hiyo Jumanne asubuhi, mheshimiwa kiongozi wetu kaimu Daktari Oburu Odinga, mimi nilikuwa na baba pale Malindi baada ya kung'ang'ana kupata ndege kutoka Ujerumani. Ilipofika, kauli yake ya mwisho, tulikaa naye dakika 40 na akanambia, mi naenda safari, lakini nikirudi nitakujoin, lakini wewe ng'ang'ana na Magarini wahakikishe Kombe amerudi. Bahati mbaya alirudi kwa sanduku, lakini nimesema kauli ile ya mwisho alinipa, nitang'ang'ana hapa Magarini mpaka tuhakikishe Kombe amefanya nini, anarudi. Kwa hivyo hizi siku zijazo, hawa wageni wakimaliza na mimi kesho mikutano mingine miwili, mimi Jumatano nitarudi hapa Magarini, sitoki mpaka kura zihesabiwe hapa. Mmekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka kuambia hivi, huyu Kombe tumekuwa na yeye bunge tukiwa na Governor Gladys Wanga na nani mwingine tulikuwa naye wakati huo, Abdul Samad. Kwa hivyo tukiwa hapa tunamjua Kombe pia ni mtu aina gani. Na nilipoingia gavana, mradi wa kwanza tulifanya wa maji hapa Magarini ni kutoka pale Gongoni mpaka Marereni, kilomita 6 za pipe mpya Mamburui, kilomita 6 mpya za pipe Gongoni. Phase 2 ya pale tumemaliza sasa kilomita 3 kwenda Kadzandani. Hata kama tuna uhaba wa maji saa hii, lakini saa ile maji yatarudi, iko mifereji ya kupeleka maji kwa wananchi. Tumeweka miradi mingi hapa na Kombe. Kuna program hapa ya Galukani tulimaliza, deputy wangu akaja kupeana title deed. Kuna ingine inaendelea hapa Pumwani. Kuna Pumwani, kuna Kapupuni na ile ingine inaitwa nini Kombe? Masheheni iendelee, zote ziko hapa Bomani. Kwa hivyo kuna miradi mingi tunafanya hapa kama team sisi na Kombe. Hata hapa nitarudi tena next week kama vitanda viko tayari vya inaitwa nini girls, Galana Girls, tuje tuwapatie na magodoro ili wasichana wetu wawe na mahali pazuri pa kuishi. Hapa juu mwaka ujao, mwaka wa fedha mwaka ujao, hapa juu milimani Magarini tutajenga tangi la lita milioni 5 la maji. Tumeanza moja kule Mtepeni, karibu inaisha. Tumeanza 2.5 milioni kilomita nini lita pale Rabai. Ya tatu inajengwa hapa Magarini, na pale Ngomeni tushajenga tanki ya maji japokuwa si kubwa kama hizo. Kwa hivyo tukiwa hapa, nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Magarini. Na hapa Magarini mimi toka niingie governor nimefanya vitu mingi sana. Ukienda pale Marafa kulikuwa kumejengwa hospitali haijamalizika vizuri na haifanyi kazi. Leo mko na hospitali hapa Marafa, ukweli ama urongo? Na hivi karibuni nitawekea pia mbali ya x-ray, nitawekea CT scan. Mwe mnaenda hapa badala kwenda Kilifi na Malindi. Pale Marafa town kulikuwa kunakaa kama kijijini, si ndio? Sasa hii kuna Imekuwa town ama haijakuwa town? Pale Gongoni tumemaliza kuweka kabro juzi na tuko na pesa ya hospitali hapo. Hospitali hapa nyingine ya Mjanaheri tumeweka pesa pia inapanuliwa. Pale kunaitwaje kutoka pale Baricho mpaka Dakacha nimeweka maji 62 million. Hiyo ya huko imetugharimu milioni 140 ya Gongoni. Tumeweka maji Chamari ambako hawajakunywa maji toka wazaliwe, leo wako na maji, na sasa tulitoa pesa tumepatia Rerek, tunapeleka stima mpaka Chamari hapa kule kwa Wata. Nimeanza pale kona ya Fundisa kwenda kwa kina Gavana Kingi. Tayari nimefikisha kilomita 4 ya lami, naenda mpaka Ramada, halafu rais alisema atachukua Ramada mpaka Kamale. Hapa junction ya Marafa pale kunaitwaje Kombe, kwenda Garashi, Kibaoni kwenda Garashi, tayari mkandarasi tumepata, naanza kuweka lami kutoka Kibaoni cha Marafa mpaka Garashi, na nitakuja kuanzisha huo mradi hivi karibuni. Juzi kulikuwa na shida barabara kutoka hapa Mjanaheri mpaka Ngomeni. Nikatafuta wafadhili, mmoja akiwa Brigadier Shimote wa Kenya Navy. Nikaleta mashini zote za kaunti hapa. Japokuwa ni barabara ya serikali ya kitaifa, tumeikarabati sasa inapitika. Na juzi Alhamisi nilikuwa na mkutano na balozi mpya wa Italy wa hapa Kenya, na tumekubaliana Mungu akipenda, anangojea apeleke makaratasi kwa rais pale State House, akimaliza tuje tuanzishe rasmi lami ya kutoka Mjanaheri mpaka Ngomeni madukani. Kwa hivyo nikija hapa nikiwaambia tumpigie Kombe, siji kwa sababu tunataka kuwahadaa. Nafanya kazi na yeye, na mimi sikuwa na tabu na kiongozi yoyote mwingine hapa, lakini nataka leo nitoe ushuhuda hapa, kwa sababu hata hawa walio hapa wote hawakuwa hapo. Secretary General hakuwako, Abdul Samad hakuwako, chama ni wa chama hakuwako, acting party leader wetu hakuwako. Watu wanne tulikaa kwa mkutano wa kupanga vile Kombe atafanya by election hapa, na nikaitwa Kilifi mbio mbio na baba, akaniambia nakutaka uwe Nairobi saa 10. Nilipofika nikaitwa pale State House ya Nairobi. Nilikaa pale masaa tukingoja, kulikuwa na mazishi siku hiyo ya baba ya Ichung'wah. I remember very well. Tukakaa pale watu wanne, marehemu kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, mimi gavana wa Kilifi, rais wa Kenya na Junet Mohamed. Tukakaa mpaka saa 3:30 ya usiku kujadiliana vile tutafanya by election, sio ya Magarini peke yake, lakini hata zile zingine zinafanyika Kenya, ambako chama cha ODM kiliondoa candidate wake ikawachia UDA waendelee na candidate. Na tukakubaliana na Mheshimiwa Raila na rais kwamba pia Magarini vile vile hao pia warudishe mkono, kwa sababu tuna muungano wa kikazi, pia watoe candidates wao, abaki Kombe peke yake, si ndio? Mkutano wa pili tukafanya Mombasa tukiwa na Samad, ilikuwa kweli ile ya candidate hapa, tukiwa na huyu Abdul Samad, Waziri Joho, Waziri Mvurya, Rais Owen Baya na wengine. Tukaita kijana anaitwa Stanley kwa meza, na akaupewa mashauri na rais kwamba wewe ni wa UDA, tumemwomba Mung'aro akutafutie kibarua hapa. Wakati huo nimechukua waziri wa barabara wa county Catherine Kenga ambaye anatoka hapa kwenu kuwa speaker wa County Assembly ya Kilifi. Tukamwambia achukue hiyo kazi hiyo ili Magarini itafaidika viti vingapi? Viwili. Akaambiwa na rais, kama hiyo ya Mung'aro hupendi, nitakupatia kazi hapa kwa ofisi yangu pia, ili tuwe timu moja ya Magarini. Lakini ndugu yetu alikuwa na msimamo wake tofauti. Wewe angalia, angekubali sasa tungekuwa na Michael Kingi, commissioner wa SRC, tungelikuwa na Stanley kiti chengine, tungelikuwa na Kombe ameshinda tarehe 27 pia kiti, viti vitatu vya wapi? Magarini. Nani amepata? Sasa mkianza kutukoroga hapo katikati, hata haiwezekani sijui nini, basi si watu wa Kilifi, hasa huku Magarini, Ile tabu tumekuwa nazo Mambrui za mashamba na kila mahali. Basi tu hatuna chama hata DCP. Mwajua wenye DCP nyinyi? Watu wa pwani mwajua watu wa DCP? Toka tupate uhuru mwajua kazi yao hapa pwani. Hao tena si mambo ya ukabila, ni kweli wa mambo yaliyotupata kama jamii ya pwani, hasa swala la ardhi. Kwa hivyo mimi nataka tuambie jamii, sisi tunajua ni nani, hatujui ni nani atakuwa wa pili ama watatu, lakini tunajua atakayekuwa mbunge wa Kilifi tarehe 27 mwezi huu ni Harris Magarini, ni Harrison Garama Kombe, na alama yake ni nini? Ningeongea maneno mengi yale tumefanya hii Magarini toka niingie ofisi, lakini kwa sababu tuko wengi tunaongea hapa, ndio tumalize tuende, pia tutakuwa Gongoni. Nichukue fursa hii niwaulize tena watu wa Bomani kwa unyenyekevu, na nimesema nitarudi tena hapa Bomani. Mbali ya mkutano wa hadhara nitakuwa na vikao vidogo vidogo. Kuna marafiki zangu wengine hapa pia we Kombe wamekuhepa, lakini nimesema lazima warudi kwa line. Kwa hivyo nitarudi hapa Jumatano nipangane na nyinyi, tukubaliane, tumsaidie Kombe ili arudi hii nafasi. Hii muda uliobaki, angalieni hapa Malindi. By election ilipokuja, Willy Mtengo aliingia kwa muda gani? Mwaka mmoja na nusu, si ndio? Sasa unaona maskini hakuweza pata time ya kutosha kufanya kazi, wakamtoa. Sasa amekitafuta hicho kiti akijangiliana. Mungu atamjalia siku moja, lakini huyu Kombe msaidieni amalize huu muda umebaki tafadhalini. Kwa hivyo watu wa Magarini hapa, Magarini sub county na hapa Bomani, mimi kama gavana wenu nawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 27 tuamke asubuhi, tushirikiane, tutawasaidia wale ambao hawawezi kutembea, tuhakikishe kwamba mmeenda vituoni na alama ni nini? Alama tumesema ni nini? Basi wacha nione kwa mkono kwa Kombe wa Kombe wa Kombe wa Kombe wa Kombe, watu wa Magarini wa Kombe, asanteni sana. Mungu awabariki. Tuendelea kushirikiana mpaka Kombe akuwe mbunge tarehe 27. Nichukue fursa hii kwa heshima yenu watu wa Magarini, nimwalike sasa katibu mkuu wa chama cha ODM Edward Sifuna, seneta wa Nairobi.
Hapana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero, lero lero ni lero.
Goboa.
Asante sana, asante sana DJ. Asante sana. Bomani oye! Magarini oye! ODM oye! Mama zangu, ndugu zangu, baba zangu, najua mmechoka, tumekaa hapa kwa muda mrefu, nitakuwa mfupi wa kunena. Ehe. Wale ambao wanagawa maji wahakikishe kina mama zangu wamepata maji ya kutosha, si ndio? Sasa nataka kama unaniona, munanilola muniloli, munanilola muniloli, mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye bunge la Senate. Kabla sijasema mengi, nataka niwatambue wachache ambao tumetembea nao kutoka makao makuu ya chama. Wale ambao mmetoka makao makuu ya mshirikishi wa vijana pale anaitwa Benson Musungu, yuko na sisi.
Hatua Benson Musungu yuko na sisi, halafu yule ambaye ni rais ana chama cha ODM Mheshimiwa Jora yuko hapo, na mdogo wake Tyson Mutuse ambaye anaondokea maeneo ya Machakos yuko hapo. Asanteni sana. Kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja hapa na kukutana na nyinyi baada ya sisi kumpoteza kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga, nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya chama kizima, makao makuu ya chama, kuleta pole zangu kwenu nyinyi ambao mlimpenda Baba Raila Amolo Odinga wakati huu wote. Na nataka niwashukuru kwa jumbe zenu za heri njema na jumbe zenu za pole ambazo mmezidi kutuma kule kwenye makao makuu. Tunawapenda sana, jumbe hizo zote zimefika. Jambo la pili, chini ya katiba ya ODM, katibu mkuu ana majukumu fulani, na ndio maana nimefika hapa Magarini. Jukumu langu la kwanza leo ni kuwajulisha kwa yule ambaye chama kimeidhinisha kama mgombea rasmi wa ODM hapa katika kaunti ya ama constituency ya Magarini katika uchaguzi ambao tutaandaa tarehe 27 mwezi huu. Mheshimiwa Harrison Kombe, tafadhali njoo hapa na kuomba kwa heshima kubwa. Unajua kuna wakora wengi hii nchi, si ndio? Unaona mwingine anapitia hapo anasema yeye ndio Kombe wa ODM. Nataka nitambue rasmi kwamba yule ambaye ameidhinishwa na chama cha ODM kupitia uchaguzi wa Novemba tarehe 27 si mwingine ni huyu Harrison Garama Kombe. Asante sana. Na jana nilikuwa nawaelezea wananchi, Mheshimiwa Kombe, ya kwamba sisi kama ODM tuko na identity yetu. Rangi yetu mnaijua ni gani? Rangi yetu mnajua ni gani? Mnaona tulivyovaa, si ndio? Asije Kombe mwingine wa rangi tofauti awadanganye awahadae mumpigie kura. Yule Kombe ambaye tunajua ni Kombe wa Orange, Orange Democratic Movement, rangi yetu ni chungwa. Nembo yetu rasmi, iwapo utasahau jina la Harrison ama Kombe, unasema mimi nataka Hari wa chungwa, mimi nataka Kombe wa ODM, mimi nataka Garama wa baba, na ni huyu, hamna mwingine. Asante sana mheshimiwa, unaweza kuketi. Mimi huyu ndugu yangu kwa kweli amepitia masaibu ambaye wengi wetu katika siasa hatujaona. Nyinyi mliingia katika uchaguzi wakati tumeingia mwaka wa 2022, mkapiga kura zenu tena kwa fujo, mkapigia chama cha ODM. Wanafiki wakora wengine wakakuja wakasema kura zenu hati nyinyi hamkupigia Kombe, ati mlipigia mtu mwingine. Kesi ikaenda mahakamani, na sasa Kombe, wakati tuko mahakamani tunasema kura zihesabiwe tena, bado ilionyesha kwamba Kombe ndiye alikuwa chaguo lenu hapa Magarini, lakini wanasema turudie uchaguzi, eti mlifanya makosa. Nyinyi mlikosea, mlikosea, hamkukosea. Sasa tarehe 27 mmepata fursa nyingine. Raundi hii mimi nataka kura zisikaribiane hata kidogo. Lazima muinue sauti zenu kwa vinywa zenu. Tofauti ya kura za huyu Harrison Kombe na yule ambaye atakuwa namba 2 lazima ziwe mingi zaidi, ili mtu asiweze kuuliza swali lolote eti aturudishe mahakamani tena zikahesabiwe huko. We want you to confirm the decision that you made hapa katika constituency ya Magarini. Mimi kama katibu nataka niwaambie chama cha ODM kilikuwa na imani na huyu Harrison Kombe. Hata baada ya ile ilifanyika mahakama kusema hivyo, baba alituambia hapa Magarini tunapeana direct ticket, tunamrudishia Kombe tikiti ya chama cha ODM, manake tunamwamini kwa kazi ambayo anaweza kuwafanyia nyinyi kama wananchi wa Magarini. Hakukuwa na nomination tena, tulimpea direct ticket kuonyesha heshima ambaye tuko nayo kwenu na ile imani ambaye tuko naye ya kwamba anaweza kufanya kazi hii. Mimi Mheshimiwa Kombe nitakuwa hapa Magarini. Nimeambiwa na gavana wa Kilifi ya kwamba wakati mtaketi kuchora program, tunataka kila kiongozi amechaguliwa kwa chama cha ODM apewe kazi ya kuingia mashinani ya kuweza kuzungumza na wananchi na kuweza kulinda kura baada ya kura hizo kupigwa. Mimi Sifuna nitakuwa available Ile ward ambaye unaona governor, ile ward unaona Sifuna anaweza kaa mzuri mahali kuna warembo wengi, ni wapi? Naambiwa ni Sabaki. Yeah? Sabaki. So governor, mimi naomba unitume Sabaki. Sio Sabaki? Haya, nitafute kura, kura zipigwe, nihesabu kura, nilinde kura mpaka tuweze kutangaza Harrison Kombe kama mshindi katika wodi ile. Na kikosi cha ODM ni kikubwa. Gavana pale kwenye bunge la kitaifa tunao wajumbe zaidi ya 80. Tunataka wote tugawane kazi, wapatiwe maeneo mengine. Mtu kama Babu Owino akuje hapa apewe wodi yake, na yeye pia aende kulinda kura huko. Wabunge wetu wote wakuje hapa, kwa sababu hatutaki wale wakora wapate fursa ya kupitia katikati hapa, kura zetu ziweze kupotea. Kwa hivyo mimi, kwa heshima yenu, nataka niwaombe kwamba chama chetu, baba alisema kiwe imara na kiwe distinct. Identity yetu haiwezi kupotea. Mimi nikiamuka, mimi najua chama kimoja maisha yangu yote. Chama ni cha ODM. Hakuna chama kingine mimi najua. Kwa hivyo nikisimama, nikilala, nikikula, nikifanya kila kitu, mimi najua chama cha ODM peke yake, sijui chama kingine. Na nilisema tusilete confusion, kwa sababu kuna kina mama hapa wataamka asubuhi wanasema anaenda kwa polling station, yeye anaitisha chungwa, lazima apewe hiyo chungwa. Akisema anaitisha kombe, asipewe kombe mwingine, apewe kombe wa ODM. Si namna hiyo? Tunakubaliana hivyo? Wangapi wanasema wataunga mkono Mheshimiwa Harrison Kombe? Haya, nimemaliza kazi yangu ya katibu. Mheshimiwa mwenyekiti, nisubiri tu dakika moja. Kule Nairobi wananiita waziri wa sherehe. Waziri wa sherehe, nataka kujua kama wakati tunazungumza hapa watu wanasikia vile mambo inasemwa ama haisemekani. Nina pesa za Nairobi. Kijana moja kutoka kwa hii tent, mama moja kutoka pale, mama moja kutoka pale, mama mwingine kutoka hii kona, na mama moja ama kijana ama mtu mmoja kutoka hii kona. Kuja bwana, kuja. Kuja. Haya. Simama hapa mama, naomba mic nyingine. Naomba mic nyingine. Ah, tulisema moja moja we, moja moja, rudi mama. Tafadhali moja moja. Sasa nyinyi wote mmekuja kufanya nini? Ngoja basi. Haya. Mtu mwingine asije, kaa chini ndugu yangu, nitakuja kukuona. Mimi hata sinywi soda, ungeleta ile ingine tungeongea. Rudi pale tafadhali. Naomba mic Etale. Tunaanza na huyu jamaa. Unatuambia unapiga kura wapi, kituo gani, na kuuliza swali ukipata na kupiga tao. Unaitwa nani?
Naitwa Charo Kazungu Mokoli,
Kituo chako cha kupigia kura.
Bomani Primary.
Kuna kituo kama hiyo Harry Kombe? Haya, Mheshimiwa Mnyazi amesimama hapa akatuambia majina yake matatu. Nirudie hiyo majina yake nikupatie 1000. Mnasikiza hamsikizi? Kama huwezi peana kipaza sauti na uketi chini. Peana kipaza sauti. Mnasikia ile vitu tunasema hapa ni mchezo. Mamangu unaitwa nani? Keti chini ndugu yangu. Keti chini tafadhali. Umeshindwa.
Zero by.
Unaitwa nani?
Margaret Zero by.
Margaret Zero Bae. Unapiga kura kituo gani?
Magarini Primary School.
Nipatie majina tatu ya mgombea wa ODM wa Magarini hapa.
Harrison Garama Kombe.
Haya, pesa za Nairobi hizi. Peana microphone kwa mwenzako. Kaa chini tafadhali bana. We boss, usiniharibie kazi. Ulishindwa kazi. Mamangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Madeline Adhiambo Odosh.
We unajua ODM vizuri.
Yes.
Unapiga kura kituo gani?
Napiga kwa ndomo.
Kwa ndomo.
Sabaki.
Hiyo iko. Huyu Harrison Kombe ana bibi ngapi?
Ana bibi mmoja.
Eh? Kombe mimi ninavyomjua ana bibi wawili. Peana kipaza sauti. Peana kipaza sauti tafadhali. Na uketi chini. Pesa za Nairobi zinarudi. Usije hapa wewe tafadhali. Tunaomba tu kwa heshima. Haya, mama yangu sema jina.
Jina langu naitwa Esther Kega Kaingu.
Unapiga kura kituo gani? Bomani. Haya, niambie, unamjua baba Raila Odinga ambaye ametuacha juzi?
Tumecheza naye hata amekufa, tuko pamoja.
Haya, alikuwa na mke. Nipe majina matatu ya mke wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Haujui. Peana kipaza sauti. Nyinyi wana ODM kweli? Haya, ndugu yangu naitwa nani? Haraka bwana, kuna viongozi hawajaongea hapa.
Naitwa Gochi Meja Taura.
Adi?
Gochi Meja Taura.
Kituo chako cha kupiga kura ni gani?
Kondomo.
Huyu gavana wako majina yake matatu ni gani?
Gideon Michael Ng'aro.
Haya, pesa za Nairobi hizi hapa. Peana mic next. Mama unaitwa nani?
Naitwa Zena Hamisi,
Kituo chako cha kupigia kura?
napigia Marereni Primary
Haya, hapo Marereni Primary utaingia siku ya uchaguzi. Unajua siku ya uchaguzi ni siku ngapi?
tarehe 27 mwezi wa 11.
Haya, chukua pesa za Nairobi hizi. Next, peana. Haya, mamangu unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Josephine Bayo, Bomani Primary.
Unapiga kura wapi? Kuna hiyo kituo Mheshimiwa Kombe. Haya, unaona yule gavana wa Homa Bay? Unamjua vizuri? Haumjui? Peana kipaza sauti. Tuendelee bwana, haraka haraka. Ndugu yangu, wewe unapiga kura wapi?
Mimi napiga kura Mapimo Primary.
Mapimo Primary iko ndani ya Magarini. Ameconfirm. Unamjua yule gavana wa Homa Bay?
Namjua.
Nipe majina yake matatu kwa shilingi 1000.
Gladys Wanga bwana.
Haya, peana kipaza sauti. Au hujui chairman wa chama? Nani yako tayari? Nani yako tayari? Kama uko tayari kaa chini. Ndugu yangu vipi? Yule Abdul Swamad unamjua vizuri?
Deputy Party Leader.
Deputy Party Leader ana umri wa miaka ngapi yule?
Hajaniambia yule.
Haya, keti chini, peana. Nyinyi hamjui viongozi wenu bwana. Hamjui viongozi wenu. Haya.
Kwa majina yangu naitwa Michael Masha Kazungu.
Kituo chako cha kupiga kura.
Kagombani Primary.
Kuna mama amesimama hapa akazungumza, akasema anatoka Garissa. Alikuwa ni nani? Peana kipaza sauti, hamsikizi viongozi wanazungumza. Njoo ndugu, unapiga kura kituo gani? Unajua uchaguzi ni siku gani? Wewe unamchagua nani? Haya, kuna dada amezungumza hapa, anatoka Garissa, ameteuliwa na chama cha ODM. Anaitwa nani? Haya, keti chini. Wale walikuwa hapa mapema ndio tunataka wakule hii pesa. Tafadhali ketini chini. Hawa watatu ndio wa mwisho kwa sababu gavana hajazungumza. Songa mama, usiniogope bana. Haya. Wacha niongeze pesa. Hii swali ukipata ni shilingi 3,000. Hizi hapa kwa sababu sitaki kurudi nazo Nairobi. Huyu anayezungumza unamjua? Ndio ama la? Unanijua? Nipe majina yangu matatu, kila jina ni shilingi 1,000. Hana habari, hana taarifa. Mheshimiwa Kombe, jina zangu hazijafika huku, mpe mwenzako. Nani yako tayari? Aya, wengine mketi, si mmeshindwa na kazi? Philip nisaidie hapo. Mamangu, mwenyekiti wa chama cha ODM ana majina matatu kwa shilingi 3,000, nipe majina yake.
Mama Gladys Otieno Wanga.
Sasa wewe umeenda kututafutia chairperson mwingine. Sisi hatujui mtu anaitwa Gladys Otieno. Mama chairperson anaitwa Gladys Nyasuna Wanga. Haya, wa mwisho. Hii pesa sasa wacha tufanye swali ya jackpot 5,000. Si ndio? Watu ni kama hawajui. Kuna mtu anajua swali ya jackpot hapa tu, tusipoteze wakati, si ndio? Kama hujui peana hiyo kipaza sauti. Kama unajua hujui. Kama unajua haujui, leta. Songa. Haya, sema jina yako, nataka kujua kama wewe ni mpiga kura wa hapa. Wengine wote waketi sasa.
Kwa majina yangu naitwa Kasena David Muhambi.
Asena, wewe ni wa huku?
Kasena.
Mbona ina sound kama wewe ni Mluya? Wa huku? Ah, sawa. Sasa tuna party leader wetu ameketi pale. Huyu alikuwa ni ndugu ya karibu sana na baba. Kati ya huyu party leader na baba Raila Amolo Odinga, difference ya miaka yao ilikuwa ni ngapi? Kwa shilingi 5,000.
Ilikuwa minne.
Asante sana watu wa Magarini, hamsikizi wakati viongozi wanazungumza. Pesa zimepotea, kaa chini. Sasa na hii viongozi, poleni kwa kuchukua muda. Nataka nimkaribishe mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Nyasuna Wanga. Na yeye
Asante sana SG. Kwa party leader wetu, party leader Dr. Oburu Oginga, our deputy party leader Abdul Swamad, governor wetu wa Kilifi ambaye ni mwenyeji wetu Governor Gideon Maitha Mung'aro, wakaazi wa Magarini hapa Bomani, hamjambo? Alikwe Jesu, alikwe Masi, Mdasi Ndaze, muko salama? Wacha nione kwa mkono wale ambao wako hapa na ni watu wa Harrison Kombe. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Gladys. Wacha niseme hiyo ndio mtu akiitwa tena apate dola. Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Kwa hivyo yule mama alisema Otieno SG, mimi nitafanya appeal badala ya 3000 umpatie 2000. Sio appeal ni mzuri jamani, kwa sababu badala ya Atieno alisema Otieno. Sasa SG amekubali, mama kimbia uchukue ile 2000 pale, kwa sababu ulikuwa karibu sana kupata. Kimbia, kimbia sana. Mama ako fit kweli kweli. Basi ndio hiyo. Asante sana. Thank you SG. Alipata mbili, alipata ile, akajipanga. Mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa county ya Homa Bay. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya Harrison Kombe ndugu yetu, na tumekuja pamoja na party leader wetu Dr. Oburu kusema ya kwamba huyu mtu Harrison Kombe mimi namjua. Nikiingia bunge mwaka wa 2013 tumeingia pamoja na Harry Kombe, tumeingia pamoja na Mung'aro ndugu yetu, na mimi nilikuwa nimeona ile moyo ambaye alifanyia kazi watu wa Magarini. Huyu ndugu yangu Harry, kama ungekutana na yeye pale kwa korido ya bunge, kila wakati swali ni what about Magarini. Ukisema kitu uende Homa Bay, anasema what about Magarini. Yeye amepambania Magarini. Yeye amepambania haki ya watu ya Magarini. Hiyo ndio kwa sababu sahihi. Harry, mimi nasema usiogope, kwa sababu wewe umesimamia haki ya ardhi ya watu wa Magarini. Na nimefurahi kwa sababu umesema hakuna mtu atanyang'anywa shamba hapa Magarini, wewe ukiwa mbunge hapa. Na umesema watu watoe jaridi, wafukuze wale wanyang'anyaji wa mashamba. Wewe Mungu atakushughulikia, na mimi najua watu wa Magarini ikifika 27th tarehe 27 mwezi wa 11, wewe ndiye utakuwa mbunge wa Magarini, umalize tamu yako. Asante sana Harry. Huyu ni mtu mkweli, mtu mkweli, mtu very very humble, ako chini zaidi, ako na wananchi hapa chini. Mimi nikiona wale kumpinga Harry Kombe na zile chama ambazo wametoka, mimi najua wale ni wezi wakubwa wa mashamba. Wezi wakubwa wa nini? Wezi wakubwa wa nini? Wezi wakubwa wa nini? Kwa hivyo tukitaka shamba zetu zibaki na sisi, shule zetu ziendelee, wamama wetu wapate kuinuliwa, tusimame na Harrison Garama Kombe katika chama cha OD. Nyinyi watu wa Magarini umekuwa marafiki ya baba kwa miaka mingi sana, ama sivyo? Mmekuwa marafiki wa baba, Baba Raila Amolo Odinga. Wacha nione wale walikuwa wamemjua Baba Raila Amolo Odinga, niwaone kwa mkono. Kwa sasa baba ametuacha, lakini alikuwa amepigania haki ya mnyonge zaidi. Ile asante tunaweza mpigia baba wakati sasa ametuacha.
ni kupatia chama yake na Harry Kombe wapate mbunge pale tarehe 27. Mimi nawaomba kina mama hoye! Kina mama wa Magarini hoye! Mimi nauliza wale wamama wa pale, wamama hai, wamama hai. Sisi inasemwa kwa Kiswahili, mama akikuagiza kitu atakupea na atakupea kwa saa. Mimi nataka kuwaomba kama mama mwenzenu. Harry ameng'ang'ana, amenyang'anywa pale kotini, amebaki na mwaka mmoja na nusu. 2027 kutakuwa na uchaguzi. Mimi nilikuwa nawaomba Harry amalize hii mwaka moja na nusu ambayo imebaki, alafu wale wanataka kura wakuje uwanjani na yeye ile 2027 ndio wapambane na yeye pale mbele. Mmekubali? Nikimalizia, nataka kusema chama chetu ni cha chungwa, chama cha OD. Nikisema ODM si mnajua vile mtajibu? ODM! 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 Hakuna kufanya nini? Hakuna kutoroka. Ukikuja kule Homa Bay, hiyo hakuna kutoroka, inasemwa ongeringo. Sema tena ongeringo. Hakuna kufanya nini? Tunakaa ndani, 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 ndani ya OD. Katika hii uchaguzi ya Magarini kulikuwa na wagombea wengine ambao mmeelezwa, na sisi tunashukuru kwa sababu kulikuwa na mgombea hapa wa UDA, lakini rais ambaye ni party leader wa UDA alimtoa katika race. Tukasema sisi ni ODM, lakini candidate wetu Harry Kombe anaungwa mkono na chama zote za broad based, ambaye hapa ni UDA na PA. Tunataka tukue very clear, candidate ni OD, lakini tunaungwa mkono na broad based parties ambaye ilikuwa ni UDA na PA. Na sisi kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tunataka tutembee pamoja. Tumeshukuru sana nyinyi watu wa Magarini. Tarehe mwezi wa 11, ukitembea ukikanyaga namna hii ni chungwa, hivi ni Harrison Kombe, si ndio? So tuende chungwa, Harrison Kombe, chungwa, Harrison Kombe, chungwa, Harry Kombe, chungwa. Saa hiyo we unatembea unaenda hapa Bomani Primary kupiga kura, unaenda namna gani? Nyinyi wa mama nataka kusikia kama mnajua hii kitu. Ukitembea unaenda namna gani? Asanteni sana. Wacha sasa nimwalike our deputy party leader ambaye ni governor wa Mombasa County, Abdul Swamad Sharif Nassir. Wakina mama tumkaribishe our deputy party leader tafadhali. Mnyazi.
Haya, mambo, salamu alaikum. Mungu yu mwema na kila wakati. Sasa unajua watu walioko hapa Mimi hapa ningeongea leo kwa lugha ya Kigiriama, lakini tatizo lile niko nalo hapa, tuna wageni wengine ambao kwamba hawaelewi lugha. Lakini sasa mimi nishawaambia ya kwa mimi tayari Mng'aro amenitafutilia nyumba. Mimi hapa si mgeni, mimi ni mwenyeji, na mimi nitakuwa niko hapa nalala nikiamka, nalala nikiamka. Mimi sifikirii jambo jingine, nafikiria njia na mwenendo wa kumregesha ndugu kipenzi chetu, candidate wetu Harry Kombe aweze kurejea pale ambapo kwamba anastahiki. Mimi siko hapa kuja kumsifu Harry, siko hapa kuja kumwelezea Harry, kwa sababu binadamu sifa zake zinajielezea yeye mwenyewe. Huu kiongozi, shule ambazo kwamba ameweza kujenga, huu kiongozi mambo ambayo kwamba ameweza kuyafanya, huu kiongozi chake ambacho kwamba ameweza kukitoa. Kama kuna watu wanafaa kumwongelea Harry Kombe, sio sisi, bali ni watu wenyewe wa maeneo ya Magarini waweze kunguruma, na njia ya kunguruma ni ikifika Novemba tarehe 27 mutwange kura yenu ili muangalie haki zenu ziweze kuwekwa kisawasawa. Kuna talaka za aina nyingi, kuna talaka aina nyingi. Kuna talaka ile ambayo kwamba mume na mke wamekosana, mume akamwambia mke sikutaki, mke akamwambia mume sikutaki. Kuna talaka nyingine ambao kuna mahasidi ndani yake, walikwenda kufanya mambo ili watu waweze kuachana katika hali ya kwa wao wana nia na madhumuni kuhakikisha ya kwa nyumba imeweza kuweza kupatiwa talaka ya hiki kiti, sio kwa sababu watu wa Magarini hawamtaki, sio kwa sababu watu wa Magarini wamemkataa, sio kwa sababu yeye amewakataa watu wa Magarini, lakini kuna watu ambao kwa mtalaka hatongozwi. Nyinyi wenyewe leta mimi hapa na madhumuni hawana kheri na sisi kama wapwani. Nipeni nafasi hii miwani ambayo kwamba ya kusoma, niliulizwa hapa umri wangu, kila mmoja akaukosa. Lakini ndevu nyeupe pia saa nyingine si umri, ndevu nyeupe ni akili, sio? Hapa niko hapa kuwapatia tahadhari wale wengine ambao kwamba wenye kutaka kushindana, and for the avoidance of doubt, kwa sababu unajua ni lazima tukubaliane, tuna adui mbele, adui wa Magarini ambaye kwamba ni adui wa eneo za Mombasa, adui wa eneo ya Nairobi, adui wa eneo yoyote katika Kenya hii ni ukabila. Adui ambao kwamba tuko nao ni adui wa kuweza kugawanya watu kwa misingi ya ukabila, adui ya kusema uongo. Mimi nawaambia adui yetu sasa hivi ni mmoja peke yake. Let us not lose focus. Tusiwe ni wenye kupelekwa hivi na hivi. Adui yetu ni huyu ambaye kwamba sasa hivi amepatiwa tikiti ya hapa, sijui DCP, sijui DC nini. Huyo ndo adui mkubwa. Sisi tumeingia katika serikali ya broad based. Nieleweni, tuliingia katika broad based kuhakikisha ya kwa huu msafara mpaka mwaka 2027 tuende nao mbele. Hatujasema tumetoa jazi yetu ya ODM. Hatujasema tumevua kofia yetu ya ODM. Chama Ni OD. Katika hali ya hii election ya tarehe 27 tulikaa na wenzetu tukakubaliana kuna adui mwingine ambaye kwamba tunamuona, na kama kuna adui mwingine kama mambo 2027 tutakaa chini kama chama tupeleke mwelekeo. But for now tunasema ndani ya ODM hapa katika Magarini, candidate yoyote mwingine akae kando, sisi tunasimama na Harry Kombe, chama ni chungu. Ukienda katika mambo eneo nyingine Kasipul vile vile, ukienda katika maeneo Genya vile vile. Lakini sasa kuna sehemu nyingine ambayo kwamba hata sisi ODM hatukuweka candidates, na sisi tutasupport candidate yule ambaye kwamba yuko katika mrengo ule mwingine wa UDA. Haimaanishi mwaka 2027 tumeamua hivyo la hivi. Mimi nilisema pale mbeleni na narejelea tena, mwaka 2027 mambo mawili yatafanyika as ODM. We are either going to be part of government or we are going to be the ones to form government. Either tutakuwa sisi tuko ndani ya serikali ama sisi ndio tutakuwa ni serikali yenyewe. Ikifika time hiyo tutaanza kuongea na kuelezana, lakini saa hii lazima tuangalie yule adui ambaye kwamba yuko. Adui ambaye kwamba tusipokuwa na umakinifu, na mimi naomba hawa vyombo vya habari, unajua uweza wakachukua maneno haya wakachanganya hivi, wakienda hivi wakachanganya hivi. Read our lips, say it the way we are saying. Chama ni ODM with the respect of the fact that katika hii ODM tuko katika broad base, na katika kuwa katika broad base katika maeneo Magarini chama chetu tukausimamisha ni mmoja. Kasipul ni ODM, sehemu ile Ugunja ni ODM, kule kwengine Banisa watasimamisha UDA, na ikiwa watahitaji usaidizi wetu tutaenda kuwasaidia. Katika maeneo mengine Malava wakisimamisha tutaenda kuwasaidia. Maeneo ya huko Central wakisimamisha wakihitaji tutaenda kuwasaidia, but we will not be competing against each other. Kifika mwaka 2027 tutaanza na tutawaelezea vile hali ilivyo. Sasa mimi nitakuwa niko hapa, mimi siendi kokote, simwanikaribisha sehemu gani ambayo kwamba inafaa tuweze ku maeneo gani? Mambrui wapi? Gongoni, sio? Tunapoenda kutoka mshasema. Sasa mimi kwa hayo mengi nichukue fursa nimwalike party leader wetu, daktari, youth leader DJ. Hatuko mazishini hapa, tafadhali DJ. Wape ile stand ya microphone. Hello. This is for the camera, this is for the sound. Oh, this is for the sound, this is for the camera.
Let me see if they'll come out of the tent. I want to announce they come out of the tent.
Haya.
Hata nyinyi hapo. Ribea, ribea, ribea.
I think they'll get a better image here, Your Excellency. So ongea tu.
Oh, halo. Oh, wananchi wa Magarini, hamjambo? Hamna utu? Hamna utu? Asante. Mimi Oburu Oginga Odinga, GNC na youth leader, nimefika hapa Magarini kwa sababu Magarini hapa ni nyumbani. Mimi nilifanya kazi hapa 80. Tulikuwa tuko tunafanya kazi hapa kwa Magarini Settlement Scheme ambayo ilikuwa imepata pesa kutoka kwa serikali ya Australia. Tukafanya kazi ya kuleta maji, tukafanya kazi ya kuleta mahanati, tukafanya kazi ya kujenga mabarabara, lakini serikali hiyo ya Australia ilitoka mapema kabla haijamaliza kazi yake. Sasa huyu rafiki yangu Kombe, huyo Harrison Kombe ni rafiki yangu kwa miaka. Kombe, simama hapa. Huyu rafiki yangu Harrison Kombe tumefanya naye kazi bunge kwa miaka nyingi sana. Tulikuwa tunafanya naye kazi ya kuleta maendeleo na tulikuwa tunashindana na yeye vile ya kuleta maendeleo hapa Magarini na mimi kupeleka maendeleo Bondo, na tulikuwa tunashindana nani atashinda mwingine. Kwa hivyo huyu Kombe yeye ni mfanyikazi, yeye ni tingatinga. Huyu ni tingatinga, yeye anafanya kazi kama farasi. Kwa hivyo tumemleta, na mimi kama party leader ya ODM leo tumemzindua na tumeleta yeye mbele yenu nyinyi wa Magarini, mrudishe yeye kama mbunge wenu huko bunge wa Kenya. Asante sana. Sasa huyu Kombe wakati tulikuwa naye bunge, yeye akitoka anasema hakuna haja kuongea mengi kwa floor ya house. Yeye anakwenda kupiga hodi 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 katika idara za serikali, na hiyo hodi hodi yake alikuwa anafanya ikaleta faida kwa watu wa hapa. Vile alikuwa anahesabu mashule amejenga, mazahanati amejenga, mabarabara, hata mabarabara hakutaja lakini amejenga. Mimi najua kazi alifanya, na wewe Kombe, Mungu akubariki kwa kutumia nini yako, resources zako zote, hata ya ardhi, kupatia wananchi shule za kusoma. Vile ulitueleza hapa, wewe ulikuwa na maisha ambayo haikukuwa rahisi. Kuna watu wengi wanafikiri ni rahisi kufanyia wananchi kazi. Kufanyia wananchi kazi ni kujitolea. Niko vile Harrison Kombe alijitolea. Na wale wengine wanataka kwenda bunge, wanakwenda bunge huko wanafikiri huko kuna pesa. Mtu ambaye anaingia bunge kwenda anafikiri anakwenda kutajirika. Ninamwambia anaenda kwa wrong side.
Huko bunge hakuna pesa. Ukienda huko kutajirika, utarudi utaona ni hasara, labda ungefanya kazi nyingine. Kama huyu alipatiwa kazi na serikali na rais akakataa. Hiyo ni kupoteza kwa wananchi wa hapa Magarini, walipoteza hizo kazi. Sasa unajua huko watu wanang'ang'ania viti. Ikiwa umewacha hiyo kiti, labda ile uliwacha imekwenda huko Homa Bay au imeenda huko Turkana, na watu wa Magarini wamepoteza. Kwa hivyo nyinyi, mimi sina mengi ya kusema leo kwa sababu watu wangu wamesema na wamemaliza kila kitu. Hii chama chetu ya ODM, wengine wanasema ati Oburu sasa miaka zake zimeenda, na sababu gani sasa hii inachukua chama ya wazee? Angalieni vile nini viongozi wa hapa. Abdi Swamad. Swamad ni kijana au sio kijana? Wanga ni kijana au sio kijana? Na wale wote viongozi hapo mlimewaone, si ni vijana wote wako nyuma yangu? Kwa hivyo ODM ni cha vijana, ni chama ya GNC kama Oburu Oginga, kama mimi. Is a chama of all the youth. Na ninahimiza youth wote wakuje waingilie chama chetu ya ODM. Na sina mengi ya kusema, ila ni kusema kuwarudisheni nyinyi asante sana. Mimi nimepoteza ndugu yangu ambaye tulikuwa tunapendana sana, Raila Amolo Odinga. Ni ndugu yangu ambaye hata nyinyi mlikuwa mmempenda sana, na mimi bado ninaomboleza. Kwa hivyo sina nguvu sana, lakini nilijitokea kuja hapa kusaidia rafiki yangu Kombe tu kidogo, hata ikiwa bado tunaendelea kuomboleza. Na mnasikia na najua nyinyi mlikuwa na sisi hata kama hamkuwahi kufika, lakini najua kwa roho mko na sisi. Kwa hiyo maombelezi na kupoteza ndugu yetu na kiongozi yenu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo kwa heshima yake ninaomba mpigie kura huyu ndugu wetu Harrison Kombe, na kwa ukumbuko sisi tutarudi hapa tena baada ya uchaguzi kurudishia nyinyi asante sana baada ya kura. Najua nyinyi mtatimiza vile mmetueleza. Asanteni sana na kwa heri, na Mungu awabariki. Asante.
Haya, asante sana, asante sana Deputy Acting Party Leader wetu na viongozi wengine ambao wamefika hapa. Wananchi wapendwa wa Magarini, naomba sasa tuwaruhusu viongozi wetu wakiongozwa na Daktari Oburu Oginga kuondoka mahala hapa ili kuelekea kule mbele na shughuli za kampeni pale Gongoni.
Lero lero ni lero,